Naitwa Frank John Nyalusi, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini. Chama kimejipanga kuwasemea watu wote waliopo ndani ya jimbo la Iringa mjini. Kuna kero kubwa sana kwa dereva bodaboda, kuna kero kubwa sana kwa madereva bajaji, kuna kero kubwa sana kwa wafanyabiashara aina ya machinga. Machinga leo anashtakiwa na mkurugenzi, yaani ni ajabu kama chama nashangaa. Yaani mkurugenzi anayekula kodi za walipa kodi, anatembelea gari ya halmashauri anunua walipa kodi, amefika mahala anakamata wafanyabiashara wa machinga, ananyang'anya mizigo yao yote, anawakamata, anawapeleka mahakamani. Sisi kama chama tunalaani vikali tabia hii, anafanya yule mtu aliyeelewa sifa na haelewi anafanya nini. Sisi kama chama tutapigania maslahi ya wale watu wote, tutapigania maslahi ya machinga, tutapigania maslahi ya dereva bodaboda, tutapigania maslahi ya dereva bajaji. Lengo tunataka baada ya serikali kushindwa kutatua kero ya ajira, basi hizi sekta binafsi ziboreshwe, ziwe na usimamizi mzuri, ndio kazi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kupuuza kundi la wafanyabiashara aina ya machinga, na kama chama tunakwenda kujipanga kwa ajili ya kutafuta mwelekeo, tuwawekee wakili wale machinga wote waliofunguliwa kesi na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini. Nia na madhumuni kumwekea mwanasheria ni kwa sababu tunaona wanawanyanyasa watu, hawana ajira, wamejiajiri, wanafanya biashara, unakwenda unanyang'anya mizigo yao, unawafungulia kesi, unabambikia kesi, unaleta disturbance. Sisi kama chama kazi yetu ni kuhakikisha tunawasihi viongozi wateule wa rais wanasimamia sheria, wateule wa walioajiriwa kwenye mfumo wa kiserikali watende haki kwa wananchi, wasizipuuze hizi private sector kwa sababu zina mchango mkubwa kwenye taifa letu. Sisi kama chama tutakwenda kuyasimamia haya, na niwaambie wafanyabiashara wa machinga, kilio chenu kimefika, tumekisikia, tumeona kwa macho yetu namna mnavyosulubiwa na migambo wa halmashauri. Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini pamoja na mkurugenzi wameshindwa kutetea machinga. Sisi kama chama, kero ya machinga tunaibeba ni kero namba 1 ambayo tunaanza kuishughulikia kuanzia Jumatatu. Tunataka machinga kwenye mji wetu wa Iringa mjini waruhusiwe kufanya biashara kuanzia saa 12 mpaka muda wao watakaoona wewe umechoka, kwa sababu wao hawana leseni, hawana TIN number. Basi tuwatengenezee mfumo baada ya hawa wafanyabiashara wakubwa kufunga biashara zao, machinga waruhusiwe kufanya biashara zao kwenye huu mji, kwa sababu na wenyewe ni Watanzania, tofauti na hivi sasa ambao wamegeuzwa kuwa wakimbizi, wanawatengenezea madeni. Machinga leo 90% wamefilisika kwenye mji wetu wa Iringa kwa sababu ya mienendo mibovu ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini. Jambo hili tunalaani vikali sisi kama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na tunamwambia mkurugenzi aache tabia hiyo mara moja ya kunyanyasa hawa machinga, aache mara moja kuwanyanyasa hawa madereva bajaji, aache mara moja kuwanyanyasa wafanyabiashara wa manispaa ya Iringa mjini. Hawa sio wakimbizi, hawa ni wananchi halali kwenye mji wao, wawaache watafute riziki pasipo kuvunja sheria za nchi. Halmashauri, madiwani pamoja na mkurugenzi hawajawa na mpango kazi wa kuwasaidia, ila wanawaumiza kwa sababu wanawazuia wasifanye biashara eneo lao la mashine tatu ambalo limezoeleka, ndilo eneo ambalo miaka yote wanafanya biashara. Wanawazuia wasifanye biashara masaa 24, yaani kinyume kabisa na utaratibu wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo mkurugenzi na madiwani walichokifanya ni kuwatengeneza hawa migambo kwenda kunyang'anya ndizi za wafanyabiashara wa machinga, kwenda kunyang'anya samaki za wafanyabiashara wa machinga, kwenda kunyang'anya wanaouza nyanya, wanaouza viazi, yaani biashara ndogo ndogo za kutembeza, wala sio za meza. Wanamkuta mwanamke, wanamkamata, wanampiga, wanamvua nguo. Kinachofanyika ni udhalilishaji wa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini pamoja na migambo wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini pamoja na madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini. Wanachokifanya ni kuwanyanyasa wamachinga. Na wakati mwingine mimi najiuliza, huyu mkurugenzi anawezaje kuruhusu wanaume migambo wakamate wanawake? Wana nia gani na hawa wananchi? Kwa hiyo hiki kitendo ndicho kinachosababisha sisi tukilaani kama chama, kwa sababu tumeona kwa macho na tumeambiwa. Hatuambiwi na mtu yoyote, tumewaona. Leo wafanyabiashara wa machinga wananuka madeni, wamekopa finga, wamekopa vikoba, wamekopa, kuna mikopo inaitwa kausha damu, wakiamini wanaweza wakajinasua na umaskini unaotengenezwa na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini.
Lakini cha ajabu, kila hela wanayokopa hairudi kwa sababu wananyang'anywa bidhaa zao, wanatozwa faini za 200,000. Unajiuliza, mtu anauza samaki za 200,000, unamkamata unamtoza faini ya 200,000, tafsiri yake si unamnyang'anya mtaji? Hayo ndio makero makubwa ambayo wanakumbana wafanyabiashara wadogo wadogo aina ya machinga kwenye mji wetu wa Iringa mjini. Kwanza neno machinga linatafsiriwa tofauti sana. Neno machinga ni neno la kutafuta mteja, ni la wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hawana uwezo wa kupanga milango ya kodi ya 200,000 ya 300,000. Neno la machinga ni wafanyabiashara ambao hawana meza masokoni. Neno la machinga ni watu wenye mtaji mdogo mdogo. Kwa hiyo ieleweke hivyo. Lakini namba mbili, halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini hawakufanya research kwamba tukisema hawa watu wasifanye biashara sehemu yenye population, ni eneo gani wanaweza kupata riziki yao. Wao wakawapeleka kwenye makaburi ya Mlandege. Sasa ukiwaambia wafanyabiashara wa machinga wafanye biashara kwenye eneo la makaburi, kwanza mimi nawashangaa kama kiongozi wa chama. Eneo la makaburi, sisi ni Wakristo, haturuhusu watu kufanya biashara kwenye makaburi. Hata Waislamu hawaruhusu mtu kukanyaga kaburi la marehemu. Sielewi hili Iringa mjini kwamba mkurugenzi sio Muislamu, mkurugenzi sio Mkristo, hajui kuswali, hajui kusali, sielewi. The same madiwani. Sababu wamepelekwa eneo la makaburi. Sasa eneo la makaburi linatisha, haliwezi kuwa na biashara. Eneo waliowapeleka machinga ni eneo ambalo limejitenga na jamii, kwa hawawezi kufanya biashara. Na waliolazimisha kwenda asilimia kubwa wamefilisika wote mitaji. Waliolazimika kwenda. Kwa hiyo kilichobakia ni propaganda tu. Hiyo namba moja kwenye sekta ya machinga. In fact walilazimishwa sababu waliondolewa barabarani. Kwa hiyo walilazimishwa, wala sio hiari yao. Na hata kikitokea kwamba ni hiari yao ni kwa sababu hakukuwa na option. Inawezekana waliulizwa maswali ya kuwatega kwamba tukiwaondoa barabarani mnafikiri wapi mnaweza mkafanya biashara. Sasa ukimwambia mtu asifanye biashara unataka kumpeleke wapi, akili yake inaweza ikamtuma kwamba huenda anaweza kupata riziki na yeye hajafanya research. Sasa sitaki kuamini kwamba watu wote walisema wanataka kwenda eneo la makaburi, sitaki kuamini. Mimi ninachoamini ni katika mipango mibovu ya kukurupuka, mipango isiyokuwa na research ndio iliyopelekea kero kubwa ya machinga kwenye mji wetu wa Iringa iwe kubwa. Kundi la wafanyabiashara wa machinga kwenye mji wetu wa manispaa ya Iringa mjini, takwimu zao ni kuanzia watu 2000 kwenda juu. Kwa ni kundi kubwa sana. Sasa enzi za halmashauri kiongozwa na Chadema, kwanza walitengewa siku maalum ya kufanya biashara katikati ya mji. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, waliruhusiwa kufanya biashara kuanzia saa 12 jioni, watafute riziki mpaka muda wao watakapoona population ya watu imekata. Hao huo ushauri ndio nao wapa hata hawa sasa. Nampa mkuu wa wilaya huo ushauri aufuate. Watu wa Iringa wamezoea hivyo. Kuanzia saa 12 watafute riziki sehemu yoyote ambayo wanataka kufanya biashara, lakini wasiweke vituo, yani wasijenge vizimba, waweke biashara zao. Wakimaliza kufanya biashara wafanye usafi, eneo liwe safi, wapate riziki, maisha yaweze kuendelea. Sasa wameshindwa kuendana. Ndio maana sisi kama mimi kama mwenyekiti wa chama nashauri mkurugenzi pamoja na madiwani waruhusu wa machinga wafanye biashara eneo la mashine tatu, eneo ambalo limezoeleka, wapate riziki, waweze kuandaa familia iliyo bora. Tofauti na hivi sasa hawawezi kuandaa familia iliyo bora. Hiyo eneo la machinga nakubaliana. Lakini ukienda swala namba mbili, madereva bajaji. Dereva bajaji hesabu yake kwa siku analipa kwa tajiri 15,000. Sasa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini pamoja na madiwani eti wameweka faini pamoja na polisi wameweka faini, bajaji ikikamatwa faini yake 200,000. Yaani hata kwa mtu ambaye hujasoma unafikiri hauwezi kutoa adhabu kama hiyo, hata kama mtu ambaye hujasoma, kwa sababu haiwezekani tajiri apate kwa siku 15,000, wewe umkamate dereva umlipe faini 200,000. Maana yake bajaji itembee siku 13, siku 14, siku 13, siku 14, siku 17, siku 17 ndio itoshe hela ya kulipa kosa moja. Hii ni akili ya aina gani? Hayo haikubaliki. Wamejikuta sasa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa mjini pamoja na meya na madiwani wake wametengeneza rushwa kwenye sekta ya bajaji, kwa sababu ukikamatwa ili usilipe 200,000, ili ujiokoe, Unafanya kuwabembeleza, maana yake wape rushwa 50,000, wape rushwa 30,000, wape rushwa 20,000, ambayo inawafanya hawa madereva bajaji pia iwafanya wasipate hela. Sisi tunamwambia mkurugenzi, mazingira haya ni ya kutengeneza corruption, rushwa. Kwa nini uweke faini ya 200,000 badala uwawekee faini ya kisheria ambayo ipo? Kama nia yako sio kupata rushwa.
Unafikiri hii faini inatokana na nini? Nini makosa ambayo unafikiri yanatokana na faini?
Kwanza niseme bahati mbaya sana serikali ya CCM na watumishi wake ni watu wa kukurupuka. Kwa hiyo wamekurupuka kuzisajili bajaji, bajaji hazina vituo, bajaji hazina sijui mwelekeo. Yaani wewe hata leo ukinunua bajaji unasajili. Sasa wanakuambia kwa mfano kilichopo Iringa mjini, wanakuambia bajaji isipite barabara ya one way, hiyo highway. Sawa? Sasa unamuuliza, unamzuia dereva bajaji asipite barabara ya lami hiyo ya highway, sio? Kwa sheria ipi? Ye mwenyewe hajui anatumia sheria gani. Ndio maana tunasema hawa wanawanyanyasa kutaka kuwa unachukua rushwa, sababu wanasimamia sheria ambazo hazipo. Wanawafanya vijana waone hii kazi ya bajaji ni mbaya, wakati kazi ya bajaji mimi nahesabia kama ni sehemu ya kazi nyingine, kama kazi nyingine, kwa sababu nimeshuhudia madereva bajaji wana bajaji zao, madereva bajaji wana watoto, madereva bajaji wana wake. Kwa hiyo natamani mifumo iheshimu kama ile ni sehemu ya ajira, mifumo iheshimu kama ile ni kazi kama kazi nyingine, wasiwatengenezee mazingira ya corruption kiasi kwamba ikaharibu generation. Na mifumo ielewe kwamba hawa watu wameamua kujiajiri baada ya kuona hawawezi kuajiriwa serikalini. Serikali inaajiri watoto wa wajomba, inaajiri watoto wa marais, inaajiri watoto wa mawaziri, inaajiri watoto wa makatibu wakuu. Masikini kama mimi Frank John Nyalusi, kwenye mifumo ya serikali ya CCM utaisikia kwenye redio. Ndio maana vijana wengi wanaamua kujiajiri kwenye machinga, vijana wengi wanajiajiri kwenye bodaboda, vijana wengi wanajiajiri kwenye bajaji. Tunataka serikali iheshimu sekta binafsi kwa sababu ni sehemu ya maisha. Otherwise wafute hizo ajira za kindugudization, waache kuajiri watoto wa marais, waache kuajiri watoto wa mawaziri wakuu, waache kuajiri watoto wa makatibu wakuu, waajiri watu kwa qualification zao. Huenda tukapunguza hiyo chaos.